Mimi ndivyo tu na huyu rafiki yangu at least aone wadhibitishe ile kazi ambayo inafaa ifanyike. Sawa sawa. Kiongozi. Kuja kuja mzee. Mzee. Kuja kuja so that
Majina yangu ni Sera Kadogo. Nimeomba wenye wameniletea msaada, nimeshukuru kabisa, nimeshukuru. Sigira vile mvua inaninyeshea, mi nasikia uchungu kabisa, hata silali, hata kulala peke yake silali. Mi nalala chini, hata chakula peke yake hata sioni kama naona. Hata mwindu, hata kulala kama mvua imekuja kama nyingi hivi, unasema ai, watoto watalalaje? Hata mimi nitalalaje? Mvua inakunyeshea mpaka usiku, mpaka unaamuka, unakaa tu na mtoto. Unasema ai, hey, hey, hata kama ni maisha hii sitaweza. Na kama mmefanya kuja kunisaidia, mmefanya vizuri sana. Janet Ominde amefanya vizuri, hata nimeshukuru, nimeshukuru, nimeshukuru kabisa. Nimeshukuru kabisa. Sikira hii kulala kwenyewe nasikia hata hakuna watoto wanalala chini, chini tu peke yake. Hakuna mattress, hakuna kitu chochote, hakuna kwa nyumba.
so ukiangalia vizuri sasa hivi ndio sasa.
Maisha yangu ninaipitia. Naomba Janet Ominde anisaidie kwa maisha yangu kwa sababu sina mwelekeo. Fanye vizuri.
Mkono mkono mkono. Hii ni matandiko bwana, wamefunikia nyumba so that badala ya matope kuonyesha
Mimi ni mkaaji wa Jeptembu katika eneo bunge la Hamisi ama mtaa wa Hamisi, na tunasikitika sana kwa sababu hiki kijiji chetu cha Jeptembu ni kama viongozi wetu wametudampu, kwa sababu hakuna kiongozi ambaye anaonekana kuja kutusaidia, hasa barabara, manyumba za wamama, ambapo tunakaa maisha ni kana kwamba hatuko Kenya. So tumeshukuru maanake tumeona Janet Ominde amekuja na nataka kusimama na ndugu yangu hapa Patrick kumjengea nyumba, maana ukiangalia nyumba yake inaonekana picha mbaya sana. So tumeshukuru sana kwa Janet Ominde, na huyo ndio labda kiongozi akikuja kwetu tunaweza tukamdhamini na tumuelekeze kwa shida zetu. Tunaona kana kwamba anaweza akatusaidia kwa sababu sifa zake tumesikia kwa kwamba anasaidia watu kujenga nyumba na kuinua maisha wa wale ambao ni wanyonge. So tunashukuru sana kwa huo moyo ama kwa ule mwito ambao uko ndani mwako kuja kutusaidia sisi kama wana Jeptembu. Tunashukuru sana.
hiyo picture eh.
Mama, mtu anaweza kupea msaada haraka sana. Mama ameongea vizuri.
So unaona nilitoka nikanyamaza.
Akhali namba yamba khutaba.
Okugeneka.
Majina ni Reverend John Amiani. Shida kubwa ndiyo ambayo mnaona hata jinsi nyinyi mmekuja njia, tuko na shule Jeptembu. Njia ndio shida yetu kubwa hapa. Wacha mambo mengine yote, shida. Hata ukiwa hapa na kitu kama miti unataka uza, bei duni kwa sababu ya njia. Na unaona ni ukweli mtu atasafirisha namna gani hii miti?
Hata mgonjwa,
Hata mgonjwa, angalia kama huyu jirani yangu hii nyumba yake kweli. Vile unaona namna hii, basi tumefurahi tunaposikia oh, pana mtu anataka kumuinua amsaidie. Mambo kama haya namna hii tunayabeba juu, tunasema hongera kwa yule mtu ambaye ana maono kama haya.
kwa sababu tunapigia watu kura na hawa watu wanakusahau, wanaenda. Sasa hata sisi hata tujui, hata tukikuwa na mgonjwa kupeleka tu huko hospitali ni ngumu, hakuna njia ya kupitia, na tunapiga kura. Sasa tulikuwa tumefika mahali tunasema hata tunaweza wacha, kwa sababu tunapiga kura na hakuna mtu mwenye anakukumbuka, anatuacha tu. Hata kwanza Jeptembu tuko na shida kubwa sana. Hata kukipata tu mwenye anaweza kujiunga na sisi huko Jeptembu, tunampea nguvu, ataenda mbele, ndio tubadilike kidogo, kwa sababu tumezaliwa kabisa. Hata ukienda mahali pengine, hata sijui tunasemanga tunapiga kura ya nini. Hata tulikuwa tumefika tu mahali tunasema Jeptembu hakuna haja ya kupiga kura, na kama mtu amejitolea akuje kukusaidia Jeptembu, tutasimama na yeye, tutapiga kura.
Asifiwe.